Mashaallah, maswali ya kielimu kweli ya kifaida sana. Anauliza swali Muislam, ni yapi mambo ambayo yakimfikia mtu atalazimika kuoga au kutawadha? Na ameanzia kabisa kuoga. Tuanze ile la kuoga kwa sababu ndio maneno ni madogo kwalo na vitu hivyo ni vidogo, sio vingi. Vitu ambavyo inalazimika mtu kuoga. Kitu cha kwanza ni mtu anapokutana na mkewe. Afwan, nimezungumza vibaya. Kitu cha kwanza ni iltiqaul khitanaini. Kitu cha kwanza hicho, kukutana kwa mbili zilizotailiwa, kukutana kwa mbili zilizotailiwa. Sheikh Saidi Sabiq kwenye Fiqh Sunna amelitamka ili neno vizuri, akasema taghyibu lhashafa fi farjin, taghyibu lhashafa fi lfarji wa in lam yahsul inzal, ni kuzamisha kichwa cha utupu wa mwanaume kwenye utupu wa mwanamke hata kama kumwaga. Awe mke wako iwe ni zina, inalazimika uoge. Wale wanasemaga zina hautaoga janaba. Sasa utasaliaje sasa kama uoge janaba? Hawajapatia Sheikh. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema idha iltaqa alkhitanani faqad wajaba alghusl, zikutana mbili zilizotailiwa lazima mtu aoge. Sawa, hakusema labda mke wako au hakusema hivyo. Kwa kifupi, janaba ni lazima zikutane hizo mbili, na hiyo ni dalili kwamba wakati wa Mtume swalla sallam wanawake mara nyingi walikuwa wanatailiwa, ingawa ni sunna, sio lazima. Jambo la pili, khurujul manii, manii yakitoka kwa matamanivu, lakini yakitoka kwa mchoko sio lazima uoge, kutoka matamanivu. Jambo la tatu, hedhi ikikatika au nifasi, hedhi ikikatika au nifasi kwa mwanamke, umetoharika hedhi au nifasi, inabidi uoge. Jambo la nne, almauti, ukifa inabidi uoshwe. Na kuna jambo la tano waliliongeza baadhi ya ulamaa kama kusilimu kwa kafiri, lakini masala yako na khilafu, je, ni wajib au ni sunna? Ni wajib au ni sunna? Liko na khilafu. Hayo ni mambo ambayo inalazimika mtu kuoga, matano hayo au manne, kutokana na khilafu jinsi ilivyo. Ama mambo ambayo inapendeza au inawajibika, afwan, tukazungumzia kuwajibika, ndio amesema, ameuliza swali hivyo ya kulazimika. Mambo ambayo yanalazimika kutawaza. Jambo la kwanza, sala moja kwa moja. Hiyo ni sala ya sunna, hiyo ni sala ya faradhi, hiyo ni sala ya jeneza, sala ya Idi, sala ya kusufu, ya kupatwa kwa mwezi, kupatwa kwa jua, sala ya kisheria inalazimika utawaze. Pili, kutufu kwenye Kaaba, pako khilafu, lakini inavyodhihirika hiyo ndiyo kauli ya nguvu inshallah. Tatu, kushika mushafu, pako khilafu, lakini ndio kauli ya nguvu. Kushika mushafu inalazimika mtu kutawaza. Inaonekana kwamba kuhusu kuoga ndo maneno ni mengi kuliko kuhusu kutawaza. Mwanzo nilikuwa nimesema kinyume. Ala kulli hal, nimechanganya kwa sababu masala ya kupendeza kutawaza ndo marefu kuliko ya kupendeza kuoga. Kwa hiyo nikachanganya baina ya sunan alwudu wa sunan Au sunanu alwudu wa sunanu alghusl. Wallahu alam.